Siku mbili hizi kumekuwepo na maneno mengi sana juu ya mwanadada Christina Shusho ambaye tunajua kabisa ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini ni pasta pia Christina Shusho. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana yanayomuhusu Shusho kutokana na ukweli kwamba tayari alishahusishwa na kinywaji cha bia Serengeti, ambapo watu wengi walitoa maono yao kwamba inakuwaje mtumishi wa Mungu amekuwa akipiga bia, jambo ambalo tunajua kabisa watu waliopo katika huduma huwa hawaruhusiwi kutumia vilevi. Sasa habari zimeenea sana na wengi wamehusisha sana na wimbo maarufu wa msanii Marioo ambao wanasema bia tamu, kwa sababu hata hiyo video ambayo imesambaa inamuonyesha Christina Shusho akifurahia utamu wa kinywaji hicho ambacho sasa leo ameamua kuwajia juu kabisa wale watu ambao walihisi kwamba anatumia kinywaji chenye kilevi, na akasema ametoa tamko rasmi kabisa kwa Watanzania ambao wameichukua hiyo video ambayo yeye mwenyewe ameiposti, na ni video ambayo aliposti akiwa anakunywa hicho kinywaji huko nchini Kongo, na aliandika ujumbe unaosema basi, akawaambia nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri habari njema kwa kila mtu. Ni video ambayo imetizamwa na watu almost 12,000. Anasema imetizamwa na watu 124,055 na ikiwa na comments zaidi ya 950. Sasa hapa watu wengi sana walitoa comments kwamba dada unakunywa pombe, jambo si zuri sana kwa mtumishi wa Mungu, imekuwaje umeamua kunywa pombe? Hii ni post ambayo aliweka tarehe 10 na aliweka mapema, ni jana tu hiyo hiyo, masaa machache sana, na ikaenda viral mno. Watu wengi wakapita kwenye ukurasa wake wakiitizama posti hiyo, lakini bado Christina Shusho akaamua arudi rasmi kuja kuthibitisha juu ya jambo hilo. Amesema nitatoa tamko rasmi kwenu ndugu waandishi wa habari na wadau wote. Akaweka alama ya kucheka, lakini pia akaweka bendera ya Kongo. Akasema tukutane kesho, kesho tukutane, anasema Dreamers Center Manzese kuanzia saa 4 kwa ibada. Na bado Kumbusho Dawson akanyosha mikono juu. Sasa mapema jana hiyo hiyo akaamua aweke chupa ya kinywaji hicho ambacho wengi amehisiwa Christina Shusho anakitumia. Ufafanuzi juu ya kinywaji ambacho wengi walihisi ni pombe. Anakuandika kwamba tamko rasmi: kwanza, nawapenda bure. Pili, nawashukuru kwa kujali maisha yangu ya kiroho. Tatu, hapo ni kanisani Kongo lijulikanalo kama Foundation Olangi Wosho. Nne, kesho tusikose ibada. So ni post ambayo ameweka katika ukurasa wake wa Instagram Christina Shusho na kuandika maneno hayo, lakini imekuwa na comments karibia 687 huko, huku wengi kwa mfano akiwemo huyu anasema Vidaro anasema people are too quick, pole sister Christina Shusho. Christina Shusho anasema yaani sister, wale pale wote ni watumishi wa Mungu. Chupa ya kijani imezua gumzo. Mwingine anasema wabongo shida kweli, kwa hiyo mlihisi ni pombe. Shida ngoma mpya ya Marioo imewakaa kichwani, kila muonapo mna shabihisha mambo. Kwa nini msingehisi ni Bavaria? Mtu anaposti kila hatua mnashindwa kutambua pale ni kanisani. Mmekuwa wavivu kufikiri tu na hukumu zenu za haraka haraka. Jueni kwamba nafsi Kunjueni nafsi tuishi kwa upendo. I'm so disappointed na watu. Huyu anaitwa Huruma Charles. Lakini pia Christina Shusho akisema yaani asante sana kakangu na mtumishi wa Mungu, acha injili iendelee. Wengine wanasema hamna mlokole hapo, kama umeweza kuvunja ndoa yako mwenyewe utashindwa kunywa pombe kali wewe. Mbona ulizipa kwa napkin? Si ungeacha tu tukasoma wenyewe? Wewe ni mlevi bwana. Hii kulikuwa na comments karibia, kulikuwa na reply karibia 63 ambazo watu wengi wamejibu, wengine wakimjia juu kwamba comment yako kama umemwandikia Wema Sepetu au Zari sio nzuri kabisa. Ukiangalia ni kwa mtu kama Christina Shusho. Learn how to use your words, kuwa na mipaka. Sijakipenda hicho kitu ulichokiandika ndugu yangu. Of course comments zimekuwa nyingi, anasema mimi nilijua tu Serengeti Light, dada sema tunakupenda sana, nilikosa amani udaku walivyokuandama. Wengine wanasema ubarikiwe, wengine wanasema asante kwa kutufumbua, maana wale tunaokufuatilia tulishaanza kuumia moyo. Mwingine anasema asante dada Shusho, cares ya baridi kabisa. Mwingine akasema nilijua tu haiwezi kuwa pombe. Mwingine anasema si tumekubali tamko Manzese jamani, tunakutana. Mwingine anasema umejua kuwafumba midomo, watu wengi walizungumza mabaya. Ameni mtumishi, nilikuwa nimeshtuka sana kwa sababu umefanya nimemjua Mungu. Wengine wamesema mi aliweka alama kabisa, anaitwa Mchaga Shop, ameweka alama ya kulia, anasema mimi nikajua ulaumu kunywa kachui kadogo, hata kama ni kachui kwani kana ubaya gani? Kwa sauti ya mchungaji Gwaji Boy. Acha ujinga. Watu wameweka comments, acha ujinga wewe. Mwingine anasema amen, nilistuka sana mimi, asante kwa ufafanuzi. Lakini hii si mara ya kwanza watu mastaha kuwa attacked mara kwa mara kwa sababu ya vitu ambavyo wanavifanya. Christina Shusho si mtu wa kwanza kuwa attacked. Watu wakubwa huwa wanakuwa attacked sana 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 sana. Lakini pia Christina Shusho ni miongoni pia wa wasanii wa Injili wenye followers wengi, ikiwemo akina Rose Muhando, yeye na followers 818,000. Lakini pia kwenye Insta story yake ameweka picha Christina Shusho akiwa vizuri kabisa hotelini na nyingine akiwa huko kanisani Kongo akitembea katika kanisa hilo hilo ambalo watu wamemuhusisha kwamba alikunywa bia. Sasa ni jambo la kujifunza hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba hatutakiwi kumhukumu mtu kabla ya kujua nini ukweli ulioko nyuma ya jambo husika. Huwezi jua yule unayemhukumu huenda akawa sahihi ama asiwe sahihi. Tumwachie Mungu, ndiye anayejua hukumu zetu hapo baadaye. Lakini komenti yako pia ni muhimu zaidi. Mpaka mwanzo muda mwingine ambapo tutakutana katika video tofauti tofauti. Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili kwenda sambamba na kila video tutakayoiachia hapa hewani. Nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.